Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Swala zima liko sponsored by Resolution Insurance. So Resolution Insurance ndio amesimamia kila kitu. Then mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwaomba watu wajiunge kukata bima na Resolution Insurance kwa sababu sasa hivi kuna dharura nyingi, maradhi, lakini pia kuna mvua hizi, majumba kubomokewa. So kubomokewa, Resolution Insurance wanakucover. So kila kitu ambacho unakimiliki na ni kizuri, wao basi wanakutunzia kwa njia nyingine ambayo ni sahihi zaidi. Yaani kikipotea wanakurudishia. So wanasema kwa Resolution Insurance tunalinda unachokithamini. So ni vyema hata ukiwa na simu yako, laptop, kukatia bima kwa sababu huwezi jua, unaweza ukaibiwa. So ukiwa umekatia bima Resolution Insurance unarudishiwa tu moja kwa moja.
Kwa ina maana bima za insurance hizi Resolution Insurance hata simu unaweza kukatia.
Yes, simu, biashara ndogo ndogo, biashara kubwa kubwa, ujenzi, sijui afya na kila kitu, magari, sijui laptop, kila kitu.
Lakini kosti zake pia sio kubwa.
Na sio kubwa. Kosti sio kubwa kabisa.
Tutegemee kufuturisha mashabiki zako pia.
Well, hilo tulijadili tukasema kwamba hii tumefanya iftar maalum, lakini tusiishie hapa tu, kwa sababu kuna watu wengine ambao kuna moja ama nyingine walikuwa wanatamani kuwepo lakini hawapo. So tukafikiria tukasema kwamba tufanye hivyo pia. So mimi pamoja na uongozi wangu wa WCB Wasafi pamoja na timu nzima ya Konde Gang tukakubaliana kuwa tufanye iftari maalum kwa watoto yatima na wamama wasiojiweza, wajane na watu pia ambao wana uhitaji. So tukakubaliana kwa moja nyingine tutaifanya kesho kutwa na katika wilaya ya Kisarawe tukishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa DC Jokate. So tukazungumza naye, lakini pia akaonyesha kuwa yuko interested sana. So tukakubaliana kuwa tutaifanya kesho kutwa katika wilaya ya Kisarawe kwa sababu Harmonize kwa Dar es Salaam nimekuwa nimekifanya charity nyingi sana. So ikiwa tunafanya kila siku, kuna sehemu zingine watu wanahitaji pia. So tukakubaliana kuwa tutaifanya Kisarawe. Nadhani panapo majaliwa inshallah tutapumzika kesho tu, basi kesho kutwa tutakuwa Kisarawe. So niendelee tu kuwaomba ndugu zangu watu wa media kuonyesha ushirikiano pia, kwa sababu tunachokifanya kikubwa sana.
Sure.
Kikubwa sana kuwafikishia habari watu. Huenda watu wengine wanaweza kuwa inspired pia nao wakawa wanafanya, kwa sababu wakifanya ndio ndugu zetu ambao wanahitaji wanazidi kufarijika na kupata matakwa yao pia.
Okay, maana ya wimbo wako wa Never Give Up kuachia siku ya leo, tafsiri yake ni nini?
Well, maana wimbo wangu wa Never Give Up kuachia leo ni kuambia tu watu kwamba kile kitu kinawezekana, ni kuinspire tu watu. Na haijabase sana katika siku. Tumeona tu kwamba siku ambayo moja ama nyingine itakuwa ni flexible kwa sababu kila mtu atapata kusikia na kuona. Hatukuzingatia sana kwenye siku yani. Yeah, kifupi yani.
Lakini pia mwanzo watu walikuwa wanamchukulia Harmonize ni mtu ambaye anavimba, ni mtu ambaye labda anajisikia, lakini this time Harmonize jinsi ambavyo anaonyesha ana treat watu imekuwa tofauti sana. Ili kwa upande wako unalichukuliaje?
Well, siku zote kila mtu anakuwa na maono. So maono ya mtu huwezi kuyazuia. Lakini Harmonize ni mtu ambaye ni kijana ambaye ametoka katika familia ya kimaskini tena mtaani kabisa. So nina imani, lakini pia familia yangu ni watu wa dini sana. So kuna moja ama nyingine nimejifunza vitu vingi sana. So huwezi kumzuia mtu kuweka muono wake. So mimi kama binadamu natakiwa tu nikubaliane na hivyo vitu, na lakini pia niliambia moyo wangu kwamba itafika siku watu watajua Harmonize ni mtu aina gani. Nadhani sasa hivi watu wanaona Harmonize ni mtu aina gani.
Sawa sawa. Shukrani. Mwema brother.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.